Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine na wakati mwingine tena tunaangazia kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha kwenda kwa anwani ya wafahamu majini na fani zao, kipindi ambacho kimekuwa na tija na watu wanapata kujua sana namna ambavyo fani zilizopo kwa majini na namna gani wanaweza kuzitumia fani hizo kwa majini hao ili waweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Hichi ndio kipindi ambacho kimekuwa na gumzo, kimekuwa kinawaamsha watu ambao waliokuwa wakidhani uwezekano kwa kutumia majini haupo, lakini sasa wamebaini kwamba uwezekano upo na fani zao zikatumika na mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hali ya hewa inabadilika badilika, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kipindi chako hewani wafahamu majini na fani zao ndio kipindi ambacho bila shaka kinakwenda kukuletea mambo makubwa kabisa, unakwenda kufahamu yale ambayo huenda ulikuwa ufahamu na namna ambavyo tunaweza tukatumia fani walizonazo majini katika kutunufaisha moja kwa moja, kama namna ambavyo mwanadamu mwenzako anaweza kukunufaisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tutakwenda kuziona namna ambavyo majini hawa walivyogawanyika kwa fani zao na vipi sasa tunaweza kutumia fani zao hizi kunufaika nao katika mambo yetu, katika shughuli zetu, katika afya zetu, lakini kadhalika katika kila nyanja ambayo wewe unatamani kwenda kuitumia au kuwatumia majini hawa kufikia mahala hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kutueleza. Je, leo tutakwenda kutazama katika mambo mbalimbali, na nalo swali muhimu sana kwake Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kutujulisha katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, katika namna kipindi chetu kinavyokwenda na anwani ya kipindi chetu kinatueleza kwamba tuwafahamu majini pamoja na fani zao.
Yalla yalla. Fani zao. Tayib.
Sasa tutazama majini na fani zao, kuna watu ambao wao hawafahamu. Je, katika ulimwengu wa majini, je, wapo majini watawala? Na je, tunaweza kutumia utawala wao kutunufaisha sisi binadamu au pia utawala wao kumfanya mtu mwingine naye akawa mtawala?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kama jinsi ambavyo kilivyo kipindi chetu, anwani yake inayosema wafahamu majini na fani zao.
Yallah. Naam. Fani zao. Naam.
Majini wana fani za aina mbalimbali, lakini kadhalika miongoni mwao wakiwepo watawala pamoja na wafalme wapo katika majini katika hali za namna hii, na hao wanawatawala majini wenzao, lakini kadhalika wana uwezo wa kuwasaidia binadamu, hasa wakiwa majini hao ni wema na wanadamu wakiwa wema, na kadhalika wanaweza kupata muawana baina yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Wema. Wema. Naam.
Mmoja miongoni mwa hawa majini ambao wao ni wafalme na watawala, kuna jini anaitwa Abu Yusuf.
Naam. Naam.
Huyu ni ahadu min aljinni alladhina aslamu ala yaday rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huyu ni mmoja miongoni mwa majini ambao wao wamesilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
na mambo makubwa kabisa ameyafanya mfalme huyu wa kimajini. Ukimsoma mmoja miongoni mwa wanavyoni wakubwa kabisa, bwana mkubwa huyu Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, bwana mkubwa huyu yeye anasema ilam ayuhal akhi, faham ewe ndugu yangu, fillah, kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, idha aradta dhalik, iwapo kama utataka kuweza kukutana na aina ya Mfalme huyu wa kimajini muonane ana kwa ana, yani wewe unamuona na yeye anakuona, wewe unazungumza na yeye anakujibu, au wewe unajibu yeye anauliza.
Naam. Sirra. Naam. Kwa ana naye anakuona, naye anazungumza.
Katika hali za namna hiyo, nini ufanye kwa mujibu wa bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirrahul aziz?
Sirra.
Katika hali za namna hii hapa naomba twende vizuri al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ili kadhalika watu wajue kabisa miongoni mwa fani mbalimbali za majini kuna majini ambao wao ni watawala na wafalme biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yalla. Majini. Watawala.
Sasa iwapo kama utataka apunguze zile ihtizazat, kwa maana zile busa, na awe katika hali ambayo sasa atavaa maumbile, na we unaweza kumwona, unaweza kumshika, mnaweza kuongea, mnaweza kujibizana katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam.
Bwana mkubwa anasema jambo la kufanya ni hivi katika hali ifuatayo. Moja, sum, inatakiwa ufunge thalathata ayami, masiku matatu. Maana ya kufunga inayokusudiwa hapa sio ile saumu ambayo unayojua wewe. Maana yake kufunga ni kujizuia kula vyakula vyenye asili ya roho, kwa sababu ile shombo hawa huwa hawaipendi katika mazingira kama haya.
Roho. Naam.
Jiziwe kwa muda wa masiku matatu, na kimaarifa na kitaalamu ndani ya siku tatu, maana yake mifumo ya zile shombo ambazo wewe umekuwa ukizitumia inakuwa tayari imekatika katika mazingira kama hayo, kwa kuwa tayari kwao ile shombo ni karaha, na kwa kuwa kwako tayari ile shombo hakuna, ni rahisi sana sasa huyu kuweza kuja katika maeneo hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matatu. Katika subhanahu wa ta'ala. Naam.
Utajizuia kula vitu vyenye asili ya roho kuanzia Jumanne, Jumatano na Alhamis biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alkhamis.
Wa huwa siyamuka an ghairi dhi ruhin, na saumu yako maana yake ni kujizuia kuto kula vitu ambavyo vina asili ya uwepo wa roho, kwa maana usile nyama, usile samaki, usinywe maziwa katika muda huo, kwa sababu ile shombo inawakera sana hawa viumbe katika hali za namna hiyo.
Roho. Naam.
Lakini wa anta tabkharu bihasalibanin, wakati huo utachokifanya utakuwa ukifukizia pale mahala ambapo unapotaka kukutana naye mfalme wa kimajini, fukizia kwa ubani na kila kile ambacho kina harufu nzuri nzuri katika hali za namna hiyo.
Nzuri.
Lakini wajawi na jawi lailan wa nahara, usiku na mchana pawe pananukia vizuri pale mahala ambapo umepaandaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuwe na liqa, kwa maana makutano baina yako wewe na mfalme wa kimajini ambaye anaitwa Abu Yusufa, ahadu min aljinni alladhina aslamu ala yaday rasulillah, ni mmoja katika majini ambao walosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammadin.
Vizuri. Yusuf sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Wa anta taqra'u surata sharifa, hali ya kuwa wakati huo nawe utakuwa unasoma suratu Sharif, kwa maana sura inayoonyesha ndani yake kuna maneno madhubuti kabisa ambayo bila shaka kwa maneno hayo waliyatamka wao wenyewe majini kama saini ya wema na utukufu wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walisema nini? Walisema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Sami'na Qur'ana al-ajaba.
Sema ewe Bwana Mtume Muhammad, kuambia watu wako ya kwamba kundi la majini linasema ya kwamba limesikia Qur'ani.
Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya kusikia Qur'ani ambayo yenye maajabu mno na inayowaongoza watu katika hali za aina kadha. Akasema yahdi ila rushdi, Qur'ani inawaongoza watu katika uongofu. Wala nushrika birabbina ahada, na hatutaweza kabisa kabisa kuanzia sasa na kuendelea, hatutamshirikisha Mola wetu kwa chochote.
Ahada. Chochote.
Hawa ndio wale majini ambao walisilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa utasoma Suratu Sharifa ambayo ndani yake ina saini ya maneno ambayo majini bila shaka waliyazungumza maneno haya mazito bila shaka kwa Bwana Mtume Muhammad, na Qur'ani karipoti hayo biidhnillah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Utasoma ndani ya haya masiku matatu alfa marra fi tilka almuddati almadhkura, mara 1000 katika muda huu ulio Tajwa. Maanake kila siku inatakiwa usome Suratul Jinni mara 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini taqra'u fi kulli yaumin, na katika kila siku utakuwa unasoma Suratul Jinni mara 333 wa akthara au zaidi ya hapo, inategemea na uwepesi wako namna ulivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Walmuradu takmiluha bil alfi, na muradi ni kukamilisha mara 1000 biidhnillah fi tilka almuddati almadhkura, katika muda huo uliotajwa biidhnillah. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unapotaka kumwita kiongozi au raisi, lazima kwanza uandae hadhira ya mahala utakapomwitia huyu kiongozi.
Yallah.
Lazima pawe ni mahala safi kabisa, pawe pana mandhari mazuri kabisa, lakini harufu yake iwe nzuri kabisa, na mfano wa hayo, ndipo taratibu unaweza ukamwita kiongozi, na hata akifika hapo mahala ulipomwita anasema mashallah, huyu aliyeniita anajitambua katika hali za namna moja au nyingine.
Mazuri, nzuri,
Kwa hiyo pameandaliwa vizuri, mandhari mazuri, harufu nzuri. Sasa anaitwa mfalme miongoni mwa wafalme wa majini. Bila shaka akasema bwana mkubwa, wajitahidi an yakuna khatmuka min qiraatika lailatal jumua, na ujitahidi sana iwe wakati wa kumaliza kisomo chako uwe ni usiku wa Ijumaa, tena athulutha al-awsata, iwe ni theluthi ya kati ya usiku, kwa maana kuanzia saa 6 za usiku na kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu yakhdhuru laka rajulun qasirun, bila shaka lau kama utafanya hivi atahudhuria mahala hapo mtu ambaye mtu huyo atakuwa ni mfupi sana, lakini tawilu lyadaini, mikono yake ni mirefu. Fayajlis qudamaka, atakuja atakaa mbele yako mkitazamana uso kwa uso katika hali za namna hii.
uso,
Na hivi ndivyo walivyo majini wema, hawaingii katika miili ya mwanadamu. Ukiona yoyote kaja kaingia katika mwili wa mwanadamu, hayo ni mauzauza ya majini na hayo ni mashetani.
majini
Bila shaka jini mwema haingii katika mwili wa mwanadamu hata siku moja. Anachofanya, anakaa hapa, wewe unakaa hapa, mnaonana jicho kwa jicho, mnazungumza katika hali za namna hii.
uji kwa jicho,
Kwa hiyo atakuja mtu ambaye bila shaka kwanza atakuwa kasir, ni mfupi sana, lakini mikono yake mirefu, naye atakaa mbele yako.
mirefu,
Kisha baada ya kukaa hapa mbele yako, wayaqulu laka, atakwambia katika hali ifuatayo. Sikiliza vizuri hapa, atasema assalamu alaika, yani amani zikufikie. Fathabbit janahaka, basi jitahidi sana ewe ndugu yangu utie ujasiri katika nafsi yako. Fa inna alaihi haibatun adhima, kwa sababu huyu ujio wake na namna alivyo, anazo zawadi kubwa kabisa ambayo bila shaka anaweza kukupatia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam,
Sasa katika hali za namna hiyo, wa huwa min muluki ljanni lmuminina alladhina aslamu ala yadi nabii alayhi salatu wassalam, naye ni katika wafalme wa kimajini ambao waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Fatandhur thalatha rijali khalfahu, utawaona bila shaka kuna watu watatu wamesimama nyuma yake, kwa maana mabodyguard wake wakiwa wamesimama nyuma yake katika hali za namna hiyo. Yeye amekuja amekaa mbele yako, mnatazamana uso kwa uso, nyuma yake kuna mabodyguard wamesimama nyuma yake, kwa sababu hiyo ni mfalme wa kimajini. Katika hali za namna hiyo lazima awe na walinzi ambao wanalinda usalama wake katika mazingira kama haya. Fa in thabata nafsuk, iwapo nafsi yako itakuwa na ujasiri, qudiyat hajatuka, basi haja zako zitakidhiwa. Wa in tawahamta, lakini ukianza kubabaika au talajilajita au ukaanza kuweweseka weweseka, fa innahum yansarifuna anka, watachokifanya wao ni kuondoka zao. Wayakhibu amaluk, na amali yako itakuwa imekwenda bure. Wasayuka, lakini kadhalika, na utakuwa umekosa kile ambacho ulichokuwa unakihitaji. Fayajibu alaika an tushajia nafsak, ni vizuri uipe ushujaa nafsi yako. Wala takhaf fa inna ismahu Abu Yusufa, na wala Hofu na ukaogopa, kwa sababu jina lake huyu anaitwa Abu Yusufa, ndio jina lake huyu mfalme wa kimajini ambaye wauminio waliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyesilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammadin.
Abu Yusuf sallallahu alayhi wasallam.
Faqul, wewe sema saya maneno. Shakaa pale mbele yako, wewe sema haya maneno, sema ya Aba Yusufa qad wajaba alayka haqqi wa anta tara ma ana fihi min alfaqati wadhiqi wa uridu minka hadhihi saa alshay'a almubaha alhalala asta'inu bihi ala waqti wa nafaqati iyali wa asta'inu bihi ala alhajji ila baiti llahi alharam wa ajruka ala Allah. Sema maneno haya, mwambie ya Aba Yusufa, ewe mfalme wa kimajini, ewe Abu Yusufa, wewe qad wajaba alaika haqi, imewajibika kwako haki yangu mimi. Wa anta tara ma ana fihi min alfaqa wadhiqi, na wewe unaona yale ambayo nilokuwa nayo kutokana na ulofa na ufakiri ambao nilokuwa nao. Haki yangu kwako yani imewajibika uweze kunisaidia. Wewe una uwezo wa kuweza kunipa chochote kitachosaidia katika maisha yangu. Hebu naomba unisaidie katika hali ya namna hiyo. Unajua kwa nini haya maneno anasema katika hali za namna hii Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan?
Yallah.
Ni kwa sababu ifuatayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman faraja ala muslimi kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema muumini yoyote au muislamu yoyote ambaye bila shaka atakayetatua akaondosha shida za muislamu yoyote miongoni mwa shida za hapa duniani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea mtu huyo shida miongoni mwa shida za akhera au za siku ya Kiyama.
Wasallam. Akhira
Wa man satara musliman, na yeyote yule ambaye atakayemstiri muislamu mwenzake, satarahu Allahu yaumal qiyama, Mwenyezi Mungu atamstiri mtu huyo siku ya Kiyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mwenzake Kiyama
Na hawa majini ambao waloslimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad ndio wanamsimulia Bwana Mtume, wanasema wa anna minnal muslimun, miongoni mwetu wapo wale majini ambao ni Waislamu katika hali za namna hiyo.
sallallahu alayhi wasallam. Waislamu
Na Mtume anasema waman satara musliman, muislamu yoyote atakayemstiri muislamu mwenzake, iwe ni muislamu katika majini kamstiri muislamu katika binadamu, au iwe ni muislamu katika binadamu kamstiri muislamu katika majini, iwe ni muislamu katika majini amemstiri muislamu mwenzake katika majini wenzake, iwe ni muislamu katika wanadamu amemstiri muislamu katika wanadamu wenzake, Allah subhanahu wa ta'ala huyu naye atamstiri siku ya Kiyama katika hali za namna hiyo.
mwenzake Kiyama
Kwa hiyo bwana anasema kad wajaba alaika haqi, kwa kuwa wewe ni muislamu mwenzangu na ni mfalme wewe, bila shaka unacho cha kunipa mimi katika hali za namna hiyo. Anasema imewajibika kwako wewe unipe haki yangu. Wa anta tara ma ana fihi min alfaqati wadhiqi, na wewe unaona ulofa na dhiki ambayo nilokuwa nayo. Wa uridu minka hadhihi saa ashai almubaha alhalal, na katika wakati huu nahitaji kutoka kwako wewe mfalme wa majini, wewe nahitaji unipe chochote katika vitu vya halali, vitu ambavyo astainu bihi ala wakati ambao vitanisaidia kuanzia sasa, wa nafaqati iyali, na vitakayonisaidia kuitumikia familia yangu katika hali ya namna moja ama nyingine. Wastainu bihi ala alhaji ila baiti llahi alharam, na ambayo itakayonisaidia kwenda kuhiji Maka katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sina uwezo, wewe unao uwezo, nisaidie ili nami nipate uwezo nikatekeleze ibada ya haji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ibada ya haji
Lakini pamoja na yote hayo, wa ajruka ala Allah, na malipo yako utayapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi cha kukulipa wewe sina, bali atakayekulipa ni Allah tabaraka wa ta'ala.
wa taala.
Haya ndiyo maneno ambayo inayotakiwa baada ya kuwa tayari amefika Abu Yusufa. Basi kadhalika kuwa na ushujaa, tamka maneno haya, mwambie katika hali za namna hiyo, alafu nini kitafata baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Msikilize bwana mkubwa huyu Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, anasema wa'lam Na utambue ya akhi, ewe ndugu yangu, in anta qawaita qalbak, ikiwa kama wewe utautia ushujaa moyo wako, watakallamta alkalama, na ukayasema maneno haya alladhi dhakarnahu, ambayo tulokutajia, fa innahu yaltafitu ila ahadi rijali alladhina waraahu, bila shaka yeye atamgeukia mmoja miongoni mwa wale walinzi wake, mabodyguard wake ambao wapo nyuma yake, atamgeukia mmoja katika hali za namna hiyo.
Lahu sirra. Nyuma yake.
Na haya pia tumewahi kuyaona pia hata katika tawala za kidunia.
Kidunia.
Tumemwona hapa alikuwepo rais wetu, Mwenyezi Mungu ampe kile ambacho anachostahiki kupata, John Joseph Pombe Magufuli. Alikuwa anafanya matukio kama haya. Kuna watu walikuwa wakimweleza shida zake, anawaambia yule mlinzi, haya, huyu mpeni kiasi fulani, pale pale anapewa katika hali za namna hiyo.
Anapewa
Ndio mambo jinsi yanavyokwenda katika hali za namna hiyo. Sasa huyu bana, baada ya kumweleza maneno haya, anachokifanya ni kugeuka nyuma na anamwambia mmoja katika wale mabodyguard zake, anawaambia nini?
nyuma.
Thumma ya'muruhum bishai'in, anawaamrisha watoe chochote miongoni mwa madini, haswa dhahabu. Ndio mara kadhaa hufanya amri ya namna hiyo. Fa innahu yati bihi min albarqi, basi yule mlinzi atachofanya pale atayayuka kama umeme pap, alafu muda huo tayari kaisha rejea na mkononi mwake akiwa na kipande cha dhahabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dhahabu
Wa huwa mimma qasama Allahu lak, na hayo ni katika kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekugawia kama riziki yako iliyopitia kwa mja wake huyu ambaye ni Abu Yusufa, ni ahadu minaljinni almu'minin, ni mmoja katika majini wauminio, alladhina aslamu ala yadai rasulillah, walioslim mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
min aljinn sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam.
Anasema nini bwana mkubwa? Fakhudh, chukua ma wasala ilaika, kile ambacho kilichofika kwako, kwa maana kile kipande ambacho ulichopewa. Washkurhum, alafu washkuru kwa kukufanyia wema huwa kupatia hicho chochote.
Naam.
Wadu lahum, alafu waombee dua ya kheri. Thumma fa innahum yansarifun, kisha baada ya hapo wao hujiondokea zao, habari yao imeisha katika hali za namna hii. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unaona samajini wauminio namna walivyo, hawana masharti ya kumtaka mtu awachinjie, hawana masharti ya kumtaka mtu awasujudie, hawana masharti ya kuwataka watu wafanye maasia au madhambi.
Yallah. Naam.
Wao bila shaka, kwa kuwa wanajua hawa ni Waislamu wenzetu na wanafaa Waislamu wenzetu kadhalika kusaidiana katika mema na yale ya kicha Mungu, basi kadhalika tunasaidiana katika mema na yale ya kicha Mungu katika hali ya namna hiyo.
Wasaidia kicha Mungu.
Lakini hapa angalizo moja tu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sio kila mtu anaweza kuyafanya haya na huyu Abu Yusufa akaja.
Yallah.
Hapana, kwa sababu huyu Abu Yusufa yeye ni mtawala na ni mfalme katika majini. Kwa hiyo sio rahisi kwamba mtu yoyote tu anaweza kurupuka kurupuka anafanya haya basi akaja. Hapana, kuna taratibu, kuna maarifa yake na kuna levo zake. Kama jinsi ambavyo ilivyo, sio raia yoyote anaweza kumita rais akaja. Basi ndio hivyo hivyo jinsi mambo jinsi yalivyo katika taratibu kama hizi. Kuna levo zake, inatakiwa hizo levo zifikie katika uchamungu. Kuna levo zake zinatakiwa uzifikie katika ilmu na maarifa, na kuna levo zake zinatakiwa uzifikie katika muamala wako baina yako wewe na wanadamu wenzako, mnaamiliana vipi katika utaratibu wa hali ya namna hii.
Vipi?
Ndio sasa ukishafika katika levo hizo unaweza sasa kumwita akaja katika hali za namna.
Ukamwita na akaja.
Ni sawa labda wewe uwe ni waziri mathalan, na waziri wewe tena mathalan labda uwe ni waziri mkuu, kwa levo yako unaweza kumwita rais akaja kwa sababu una levo yako.
Ni kweli.
Lakini wewe uwe mjumbe wa serikali wa nyumba kumi ya serikali ya mtaa, levo yako ndogo mzee, huwezi kumwita huyu akaja.
Na hapo shekhe, unaona kwamba kuna baadhi ya watu pia wanachemka sana.
Naam.
Wanachemka kwa sababu kwanza wanahisi hili jambo kila mtu anaweza akafanya, lakini kitu ambacho kibaya zaidi wanahisi pia ni jambo jepesi sana, yoyote tu akiamua tu dakika 2 3 5 hivi kamaliza kafanya likaweza kwenda. Na hapa ndo nilipokuwa nataka nitoe labda angalizo na kuwafahamisha watu kwamba haya mambo si kila mmoja anaweza akafanya, na kila mtu ana Yani anapewa mtu mmoja katika watu 10. Ndio maana unaona kama ingekuwa kila mtu anaweza kupewa tu au anaweza kufanya tu haya, basi nchi nzima ingekuwa na marais. Lakini anapatikana mmoja tu ambaye huyo Mwenyezi Mungu kashamteua, huyu ndio ambaye atasimama pale kutokana na namna ambavyo alivyo, taratibu zake zinavyokwenda, na Allah akamchagua kufanya hayo.
Kabisa.
Kwa hivyo si jambo jepesi na si kila mtu anaweza akafanya, lakini pia
Unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hiyo ni sawa na hivi, kila mtu anaweza kuwa mwanasheria, lakini sio kila mtu anaweza kuwa daktari.
yallah. Sahihi.
Kila mtu anaweza kuwa mwanasheria, lakini sio kila mtu anaweza kuwa rubani.
Sahihi.
Sasa wewe soma wanasheria wako, alafu nenda karushe ndege uone kitachokutokea.
Karusha ndege, utaua watu tu.
Ndio hatari iko hapo. Sasa kwa hiyo bila shaka pia sio kila ambaye pia amesoma Qur'ani anajua kusoma Qur'ani kwa tajwidi nzuri, harfi nzuri, yani kutoa makhraji nzuri kabisa, basi akawa anayaweza kuyafanya haya. Hapana, ni sawa na mtu aliyosoma sharia. Yani kila mtu anaweza kuwa mwanasheria, lakini sio kila mtu anaweza kuwa daktari katika hali.
Sheria
Yani udaktari ni kitu kingine kabisa.
Kingine kabisa.
Usikurupuke katika udaktari, utapata madhara katika hali za namna hii.
Na hapo sana Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali ni umenikumbusha kitu cha muhimu sana, kitu ambacho nachokitazama ni kwamba kuna mtu anahisi kwamba akishaweza kusoma basi anaweza kuitumikia elimu kwenye kila njia, kitu ambacho si ukweli.
Sahihi
Na ndio maana unaona kama kila mmoja anasimamia katika fani aliyoisomea ili asije kupata madhara kwenye fani nyingine asiyekuwa na ufasaha nayo katika utendaji.
kabisa kabisa, sahihi.
Kwa hivyo
Nimewahi kuona mimi siku moja kuna mtu alikuwa amepatwa na mashakil, sasa ikaonekana na uvimbe katika sehemu ya tumbo.
Naam.
Sasa kuna mtu mmoja yeye hata kusomea masala ya udaktari, akawa anaomba kisu cha kukatia nyanya aje amfanyie operation mtu.
Nyanya. Allahu Akbar.
Yaani alipoomba tu madaktari wakashikia, anaomba kisu cha kukatia nyanya, wakajua huyu hamna kitu.
Hatari.
Akamwambia tulia tulia, hebu tuambie udaktari wako mzee, umeusomea wapi?
Acha matatizo. Musomea wapi? Allahu Akbar.
Ikawa mtihani. Sasa kuna watu wako namna hiyo jamani. Taratibu za kijarahia, yani taratibu za operation, kama wewe sio bwana mambo hayo, acha kabisa habari hizo.
Mambo hayo utaua watu.
Madaktari ndo wanajua hapa anatumika kiwembe, hapa anatumika kisu, hapa anatumika mkasi, hapa wao ndo wanajua katika hali za namna hiyo.
Na hata hapo Sheikh, naona kwamba hata namna ambavyo unaweza ukaandaa zoezi la kuwaita hawa mabwana wakubwa kwa taratibu zake zinakwenda katika mfumo wake ambao bila shaka ili uweze kufanya hivyo umpate unayemkusudia, lazima ujue unachokifanya ni nini na mazingira yanatakiwa ili aje ule unayemkusudia ni yapi.
Sahih. Sahih. Ni nini? Sahih.
Ndio maana unaweza kufanya ili ili akaja mwingine, kwa sababu kuna maandalizi ambayo wewe kwa taratibu zake hujazipatia, yani zile hatua zake haukuzipita.
Ya naam. Huku sahihi kabisa. Naam.
Maana yake sasa unakuja kuleta mauzauza mengine ambayo si yule uliyomtaka, anakuja mwingine, na huenda ni bora aje ambaye ni muumini.
Mu'min.
Akija wajabu ajabu, balaa linaanzia hapo. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo ndugu yangu ametufuatilia kipindi hichi kibora ambacho kinakwenda kwa anwani Wafahamu Majini na Fani Zao.
Allahu akbar.
Ni kipindi ambacho bila shaka kinaweza kuelimisha na ukajua namna gani ya kuweza kuwatumia hawa viumbe, lakini si kila anayeweza kujua kusoma basi anaweza kuwatumia hawa viumbe. Lakini pia cha kushangaza zaidi ni watu ambao wanakuwa taaluma za viumbe hawa hawana, wanataka kujifanya na wao wanaweza kuwatumia, hali ambayo ni hatari sana, kiasi ambacho mtu yeye anajifanya ni daktari anataka arushe ndege, kitu ambacho taaluma na kurusha ndege hana. Hivyo uliposomea kaa hapo hapo.
Shekhe, maarifa ya umeme hauna, alafu unataka kuingia katika mitambo ya umeme, unafikiri kinachotokea hapo ni nini?
Tatizo.
Ni kufa tu na kuua watu wengine, ndio maana yake. Yaani wewe utakufa na utaua watu wengine.
Na watu wengine
Unaingia kwenye mitambo ya umeme na we taaluma ya umeme huna.
huna.
Hii ni hatari sana. Kwa hiyo ndio haya mambo jinsi yalivyo. Wapo watu wengi wanakurupuka sana katika haya majambo. Sasa Mwenyezi Mungu atunusuru. Mimi nasema katika kipindi chetu ikiwafahamu majini na fani zao, tutafahamu mambo mengi sana, alafu akili kumkichwa. Tafakari vizuri insha Allah biidhnillahi alkarim, mazuri yako mbele yetu insha Allah.
Mazuri yako mbele yetu, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho naweza kukuambia sasa, kwa mtu ambaye bila shaka yeye anatamani kaisha fanyiwa matibabu sana, yani kishatibiwa sana kiasi ambacho mpaka ifika muda Anakata tamaa, akatoa gharama kwa kila gharama aliyoweza kutoa, lakini hajapata natija yote. Kuna wakati mwingine unatakiwa sasa uweze kutibiwa na hawa viumbe. Hawa viumbe matibabu yake ni matibabu ambayo yako madhubuti na makini mno katika utendaji na katika kumtibia mwanadamu mwenye maradhi ya aina mbali mbali, ingawa si rahisi, si wepesi. Maana ukitaka kuingia hili jambo uwe umejipanga kweli kweli kuingia hili jambo katika masala kama haya. Lakini pia vile vile ambavyo kwa mtu ambaye anataka kuwatumia viumbe hawa katika masala mazima ya madini, labda ana seti zipo katika ardhi, labda ana mashamba, labda ana mfano wa haya, anataka kufanya biashara yake iweze kwenda vizuri, maandalizi yake, taratibu zake anatakiwa zifanywe kwa kimaarifa na kitaaluma ambazo anatakiwa kufanyika ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Uwezekano upo, elimu ipo, maarifa yapo ya namna ya kuweza kuwatumia hawa viumbe, ingawa si rahisi kama namna ambavyo baadhi ya watu wanavyochukulia. Hivyo ukitaka kutumia viumbe hawa ujipange kweli kweli, ingawa matibabu yao, ingawa utendaji wao una asilimia nyingi sana za mafanikio, kwa sababu wao hupenya mahala ambapo wewe na mimi tunaweza tusifike, tunaweza tusipenye katika hali za namna hiyo. Hivyo kwa hiyo ambayo unataka huduma ambazo unaweza kufanyiwa na hawa viumbe, basi bila shaka unaweza kuwasiliana na Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Unaweza kupiga simu kwa WhatsApp namba, unaweza kutuma message kwa WhatsApp namba, lakini pia unaweza kutuma voice kwa WhatsApp namba hizo, ukawasiliana naye akakusikiliza, akakushauri na kupa muongozo wa namna gani unaweza ukalifanya hili jambo katika hali iliyokuwa bora kabisa, na kheri nyingi zitapatikana. Lakini pia unaweza kupiga simu ya moja kwa moja, simu hii namba hiyo unaiona hapo ya kawaida, au unaweza kutuma meseji ya kawaida ukasikilizwa na ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Hivyo kwa wewe tu ambaye unataka kufanyiwa kazi zako na majini viumbe hawa ambao bila shaka uwezekano kwa kuwatumia upo, taaluma za kuwatumia zipo kwa fani zao, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa, kheri nyingi zitapatikana. Kumbuka kipindi chako hewani kinakwenda kwa anwani Wafahamu Majini na Fani Zao, ndio kipindi ambacho bila shaka kitakujuza mengi katika yale walionayo majini na namna gani ya kuweza kuwatumia kwa fani zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.